Watanzania wenzangu, tupo katika wakati wa maamuzi muhimu. Baadhi ya ndugu zetu waliotumikia mfumo tunaoupinga wameanza kukikosoa wazi wazi Chama cha Mapinduzi na uongozi wa Rais Samia. Na pia wapo kati yetu wanaowabeza kwa sababu waliwahi kusimama na utawala tunaoupinga. Lakini huu si wakati wa kushughulika na historia ya mtu mmoja mmoja. Mapambano haya yanahitaji kila mmoja wetu, ndiyo hata wale waliowahi kuwa sehemu ya mfumo huu, mradi sasa wamesimama upande wa wananchi. Sun Tzu, mwanafalsafa wa Kichina na mtaalamu wa mikakati ya vita, alisema, ukimjua adui yako hautaogopa vita. Hii inamaanisha kwamba waliokuwa ndani ya mfumo wana ufahamu wa ndani ambao unaweza kusaidia harakati. Tusipoteze muda kwa hukumu, bali tuendelee kusonga mbele tukishirikiana nao. Kwa kuongezea, mwanasiasa mashuhuri duniani Nelson Mandela alisema, kuhifadhi chuki ni kama kunywa sumu na kutegemea adui afe. Ndugu zangu, katika harakati hizi tusitegemee ukamilifu, bali dhamira ya kweli. Tuwapokee kwa moyo mkunjufu, tukiamini kwamba sasa wanatumikia dhamira mpya ya kutafuta haki ya taifa. Waacheni wapigane pamoja nasi kwa nia njema na kwa mustakabali wa taifa letu. Ndugu zangu, asante kwa kunisikiliza. Basi niwaage kwa no reforms, no election. Hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi mwaka huu. Kataa wahuni. Asanteni sana.